Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwa
Karibu katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kuziangalia shughuli za kila siku za TASAF katika utekelezaji wa wajibu wake wa msingi wa kutekeleza mpango wa serikali wa kunusuru kaya za walengwa. TASAF huwajibika kuzitambua na kisha kuzisajili kaya zinazokidhi vigezo vya kuingia kwenye mpango, kujenga au kukarabati miundombinu katika maeneo yenye walengwa, kutoa ujira kwa wafanyakazi wa ajira za muda pamoja na kutoa ruzuku ya kujikimu kwa walengwa. Makala yetu wiki hii ni mwendelezo wa ziara ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mpango wa TASAF mkoani Manyara iliyofanywa na timu ya wataalamu wa mazingira kutoka Benki ya Dunia pamoja na TASAF makao makuu. Mtazamaji, katika wiki iliyopita tulitazama ziara ya timu hiyo katika kijiji cha Mongahai wilayani Mbulu ambapo ilikagua mradi wa mfereji wa umwagiliaji na kuzungumza na walengwa. Kwa siku ya leo tutakimulika kijiji cha Mongoamono ambapo kilikuwa ndicho kituo cha pili kwenye ziara ya wilaya ya Mbulu, ambapo baada ya kuwasili timu ya wataalamu wa mazingira kutoka Benki ya Dunia na wataalamu wa mazingira kutoka TASAF ilipokelewa na walengwa. Baada ya shamra shamra hizo za mapokezi, diwani wa kata ya Yaeda Chini Bryson Magombe alitoa salamu za utangulizi na kisha kuwakaribisha wageni katika kijiji cha Mongoamono.
Hawa ndio Wahadzabe, hawa ndio Wabarabaig. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kijiji hiki cha Mongoamono. Bila kupoteza muda, basi mimi niseme tu karibuni, lakini pia nimpe nafasi mratibu wa TASAF wa wilaya ili basi yeye pia aweze kuwatambulisha nyinyi viongozi, lakini pia pengine basi na kuwapa nafasi ya kuzungumza na muhadhara huu. Mimi kwa majina naitwa Bryson Isaac Magombe, ndio mheshimiwa diwani wa kata hii ya Yaeda Chini. Ina vijiji viwili tu, Yaeda Chini na Mongoamono ambayo tuko sasa hivi. Karibuni sana.
Subasei Tanabe Oma Amayega. Mimi ni mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya Mbulu.
Anigi mratibu da TASAF de Mbulu.
Tumekuja na wageni wetu ambao tulikuwa tunasubiri kwa siku kadhaa hivi.
Ayatibda narabasi andaita sufuridi afiabini.
Naomba nimkaribishe afisa ufuatiliaji
Kata gursa sida ha sikidi angashik.
aje wasalimie na kuwakaribisha wageni wetu ambao.
Kwaidu ko kiwe bahana.
Utangulizi huo ukafuatiwa na salamu za wageni ambao ni timu ya wataalamu wa mazingira kutoka Benki ya Dunia na TASAF zilizotolewa na mtaalamu wa mazingira kutoka TASAF Bwana Amos Mkude, ambaye pamoja na kuwatambulisha wenzake aliweza kuelezea lengo hasa la ziara hiyo.
Sasa katika kutekeleza mpango wa TASAF kama nilivyosema, pia wenzetu wa Benki ya Dunia ni wadau, ndio mfadhili pia wa mradi huu wa serikali. Kwa hiyo madhumuni ya kuja leo hapa na wenzetu pia wa Benki ya Dunia ni kuona utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na TASAF.
Ana fisi la kubengi da mina da isangani se ani hana kita ka sakwai do qadani gil ka sakwai do qadal. Fuka wa tla piyane hana agis wa tabuni.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo la kuona katika utekelezaji wa mpango wetu Hapa kijijini kwetu Mongowamono, je, kuna mafanikio gani? Walengwa wamepokeaje mpango huu? Kuna changamoto zipi? Mambo gani labda ya fedha ya kuboresha utekelezaji zaidi wa mpango?
Yegase ada hada mandan hita wete ama fugas wet kawurjin gwandan daman. Isu wet kwanyasi faide durjin agadiyesin ana anagadiya gil aka wetane agwan hana lapiyan betasa.
Kwa hiyo basi katika mkutano wetu, mkutano huu wa leo hapa tutafanya majadiliano. Naomba tuwe huru, tuwe wazi katika kueleza, kujibu yale ambayo tutakuwa tunaulizwa, kusema yale ambayo tunayaona mafanikio yetu, changamoto ambazo zipo za mpango, ili mwisho wa siku katika utekelezaji wa mpango huu pia wadau wa maendeleo na serikali ziweze kuona pia maoni ya wadau katika kuboresha utendaji kazi zaidi wa mpango, lengo kufikia lengo kuu la mradi ambao ni kupunguza umaskini nchini.
Ana gida ja ka beta girba ge da nunga pitang nya ki akian wajar da ngasi rukuna ngashega nuwa da ne sala piyani egto khashada egsiga sidi yani daman da siga sa qahit wetanya.
Sawa. Na katika mwaka huu pia tumetekeleza mradi kwa kutumia nguvu kazi, ndio mradi wa ajira za muda. Tunatekeleza mradi hapa kijijini kwetu.
Wenya kamne wa na heta ke yamnya ki gadiya tilapi angyang wanya ne ki gadi ya ke nyas ki lapi.
Tukipenda kufahamu kwanza ni mradi gani ambao tumetekeleza hapa kijijini.
Kamne anos nyina abagadiyo ge heta bis hidbe gwanyi sizin gadiya da gadiya o sinya kwangwanya lapi na gadiya.
Kwa hiyo anayefahamu anaweza akatuelezea mradi gani, uko wapi?
Sinna le shina min mana ankargu gadiya sifkata saf khana na gadiya gel bangyang ida manoji. Sida badini sida na le shina min mana dan kirgu.
Baada ya salamu na utambulisho, timu ya wataalam ilipokea ripoti ya utekelezaji wa miradi ya TASAF katika kijiji hicho, ikiwemo maendeleo ya mradi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 2 na mradi wa ajira za muda iliyosomwa na kaimu afisa mtendaji wa kijiji cha Mongowamono, Bi Loveness Muhina.
Kijiji cha Mongowamono kilisajiliwa kwenye mpango wa TASAF Julai 2015
Ida madere hana gesa jilan tasa fe na bahana gwenjik susurgu.
ambapo kina jumla ya kaya 138
Une da kwanyi da bakala digtam da damasis.
zilizopo katika mpango wa kipindi cha pili cha TASAF,
Aba da mande bi yenye be tasa.
ambapo hadi sasa kaya zinazoshiriki katika kazi za ajira za muda ni 115 kati ya kaya 138.
Ekul kham. Ya. Une da singa diya da kana bakala gelle da manamut.
Jina la mradi unaotekelezwa:
Gadiya sisin.
ukarabati wa barabara wenye urefu wa kilomita 2 kutoka kijiweni hadi darajani.
Yesusin balbala hana kwahita kilomita jiyen.
Mahali mradi ulipo.
Ha hida mi da balbal.
Mradi huu upo katika kata ya Eda Chini, kijiji cha Mongowamono, halmashauri ya wilaya ya Mbulu.
Balbal yang gwanda kate da yayi da ha halmashauri Mbulu.
Historia ya mradi.
Ya gidur ji balbal.
Mradi huu unatekelezwa kwenye jamii ya makundi maalum ya wawindaji, wakusanya matunda, walina asali ambapo ni Wahadzabe.
Ye balbal yang gesin ne gwanda hana jida ba fi su kana aga ge diga wasagi diga.
Jamii ya wafugaji asili ambapo ni Watatoga na Wabarbaig.
Ya da toge da hana fuka wasta toge barbayi.
Mradi huu uliibuliwa kwa njia shirikishi
Ya kai murada ni ije isin balbal ni ije isin genye baloi.
kupitia mkutano mkuu wa kijiji.
Age balo la bagir kwa geda hau, bagir kwa geda hau ya giji.
Pia ilihusisha jamii ya makundi maalum wakiwemo viongozi wa mila, makundi ya vijana na wanawake na wazee.
Mtaalamu wa mazingira kutoka Benki ya Dunia Bi Edna Kashangaki aliwapongeza wasimamizi wa miradi ya TASAF katika kijiji hicho pamoja na walengwa kwa kushiriki vyema mpango huo. Lakini zaidi akawataka kuendelea kujiimarisha kiuchumi kupitia afua zinazotolewa na TASAF. Na kuhusu ziara hiyo amesema yeye na watendaji wenzake wamefika kujionea na kukusanya taarifa za maendeleo ya utekelezaji wa mradi kutoka kwao na kwa namna gani wanavyotekeleza. Hivyo ili kufanikisha hilo, akawasihi kutumia mkutano huo kutoa ushahidi wa maendeleo, kuuliza maswali na pengine kueleza mafanikio na changamoto.
Mradi umeweza kuwafaidisha vipi,
Ah, hita wedisi ane kwan weta ne kwan.
lakini hata changamoto ambazo labda mlikuwa mnakumbana nazo wakati wa kutekeleza mradi.
Anga shega hangonyi de baro nyana ba jede ba na ga diyo jisi awede te ngwan noro nyana me ge hangonyi sawane.
Kweli,
Abar kuna ngasheka wasumanda menga diskisi nguyega.
kwa sababu tuko hapa kama Watanzania
Abagida gende ina gischo fuka Tanzania sen.
kwa ajili ya kuboresha
Sasa ki kasa yesi sina kamid.
na kuweza kusaidiana.
Akiwechi.
Basi nakaribisha
Kata kursia.
yoyote yule ambaye ana cha kutuambia
Kata kursa sida wasenja kwar kuna asa kidur jihana weta gino hosa nde angasheka ngonyi no ronyew.
kuhusu hayo ambayo tayari nimeshayauliza.
Ikafika zamu kwa walengwa ambao ni wakazi wa kijiji cha Mongoamono kuanza kutoa ushuhuda wa safari za maisha kabla na baada ya kuingia katika mpango.
Anasema nimewahi kununua mbuzi moja. Anasema hata hii mbuzi nilipata kwa ajili ya TASAF, maana mimi naishi mwenyewe, sina msaada nyingine. Anasema nina watoto wawili na nimeingiza shule sasa hivi nasoma, na anayenisaidia ni TASAF kuwezesha hii watoto kusoma. Anasema mpaka mlo wangu ni TASAF, hela ya TASAF tu.
Sisi tunashukuru sana TASAF, maana TASAF imetuletea faida kubwa.
Ya TASAF. Apa kita TASAF nuwe dia samu.
Aliyokuwa anasema sisi tunakunywa pombe ni mwongo, kwa kuwa yeye sio mtu wa TASAF.
Si dia kia le kamu ka wana pungu ye ka bagida ni nyime ngonya la pia TASAF.
Kwanza wengine wamenunua kuku, wengine wamenunua mbuzi, wengine wanasomesha watoto
Kune nishan ka kwa jek. Kune nishan no. Kune surjo kwa samishen di buka shul.
vizuri, na wengine tunavaa vizuri.
Kweli. Surja na nisha ngwa ka kai
Tulikuwa tunavaa ngozi, lakini sasa hivi tunavaa gauni.
hagire khayman dia wana hangwa ka. Hagire khayman dia hangwa ka kamna ku hangwa kanga jek. Wanda kanga jek ya asketa jek kana ya. Na kaya mandan.
Sisi tunashukuru kweli.
Asa sange badis ye TASAF.
Wanayesema uongo kwamba sisi ni walevi, sio.
Fakar nguye kita ge
Utakunywaje pombe na wakati unasomesha shule?
asa mele ka munga ge soma she sinyiti buka.
Utanunuaje chakula?
Kai sha anna biri le ka munga sasa ge.
Na sisi hatujui kulima.
Asa same barringe.
Ndio TASAF inatusaidia.
Kana TASAF anu des.
Na nguo tunanunua.
Ya ni sha hangwa ka. Se sha hangwa.
Kweli sisi tunashukuru TASAF.
Asa sage badis ye TASAF.
Asanteni sana.
Badis ye
Fuka ba made.
Anasema awali,
Ay qafkana gwanda fuka manda wana.
anasema wakati TASAF naanza ilikuwa kuna jamii ambayo hawana kitu chochote.
Akisa gi atta waki shine una ne we sina kicha gwasin.
Na tunapogawia hela mara ya kwanza, sisi viongozi tukapewa agizo kwamba hebu chunguza hao watu ananufaika na kitu gani.
Akke ne we sina homa.
Anasema tukaenda kuchunguza kweli.
Ai si hitna ge na we ka ga sa kicha ge sha ga de si ya gai nyu sha hum gai ta ja ha na ga da.
Sisi kwa sehemu nyingine tunatoa hata elimu huku nyumbani kwamba hebu hangaika kwa mlo kwanza, hebu jaribu kutafuta hakiba ya kununua mbuzi au kuku kwanza.
Aba gai ba made da gai qafka ga qafka la fi gada bi.
Anasema wakati fulani awali TASAF alikuwa analeta hela vizuri, watu wanashika hela vizuri.
Wa ga da rukun da ga badis ya qafka wasun bune durjeng a wasun bune durjeng.
Anasema tukaendelea hivyo mpaka watu wakakomaa kidogo, akafika hatua fulani.
Amna gora ku ga su gol pangashan.
Anasema watu wetu kidogo anashinda kujibu.
Na gai la piya weda made da qafka na ga to madaga e wasun bune durjeng go kwal shana wasun ga ja ko.
Anasema wakati hela tunapokea bure ilikuwa watu wanasaidia mpaka akafika hatua fulani.
Ara sarkal ga badis yes inda nan sun bune durjeng ga bisa ya mgado ga diyan ga badis yes
Ehe, nikashukuru serikali kwa sababu anaangalia watu. Alipopata nguvu ndio akatokeza hiyo kazi ya maendeleo kuchonga barabara.
wagada ba ni yaftani shuli gay ni asida yaftani shuli
Anasema kwa sababu hatua ya kwanza ameweza kusomesha mtoto, ameweza kuweka mbuzi nyumbani na amefaa vizuri.
ani shumbai dani ani ko hang dani amna ha ko hidama da mani yaman ana da bin yasur da sen
Na sasa hivi alipofika hatua hizo zote ndio serikali akaona kwamba hawa watu wamekuwa na nguvu, tupeleke kwenye kazi.
kida badis yes hana shirka sarkal ni
Anasema ndio nashukuru serikali na watu wa TASAF kwa namna hiyo.
Sara kamna ma yawa sen ha ga ja gan siya ga go fundisha sabahin.
Anasema na hata sasa hivi sitaki hao mabinti wazuri wote warudi huko tu, anabaki na moja, mimi nataka mwanamke mdogo.
Lakini maswali kutoka kwa walengwa ilikuwa ni sehemu tu ya mkutano huo iliyoeleza kiu yao ya kutaka kupata majibu na ufafanuzi kwa baadhi ya taarifa kuhusu maendeleo ya mradi wa TASAF kijijini hapo.
Nataka niulize,
Ya sa der.
kwa mfano mimi nina kazi nyumbani kwangu, nataka niwahi ili nije nifanye kazi za nyumbani kwangu, na nyumbani ninaambiwa kwenda na kazini naambiwa ni masaa mangapi?
Ani gende ga dia da bakwa. Ya ga sai dala ma ga dia ta ke bik sa da bakwa. Awa asa ba ga dia da ga nyi ke ga dia na sa jangan.
Masaa ni 4. Saa ni 4.
Sa jangan.
Nimewahi saa 12, nimeanza kazi saa 1, nimemaliza saa 2.
Kya wo se te be da mani yenya. Kya sinyi da mani yenya kya sinyi ga dia da ka gul sambil na ko ke jani ga dia de.
Sasa cha ajabu cha huku tunaongezewa, ukimaliza mapema unaongezewa hatua
Kita ta gis mana sa fees ka sa mi gis mana sa fees mina da ise san i balla ma ga dia da ngu ge henne gicha.
ili yafike yale masaa 4.
Ge hatune ya da wana sida ko chakwa sida sita ba sama.
Sasa huwa tunashindwa sasa kuwahi kuja kufanya kazi za nyumbani mapema kabla jua halijawaka.
Wa sa genye shida ba hije bagde ba mim muslim ma ga dia da ke benna na bagde ga je henne.
Ndio maana nataka niulize, nikimaliza kazi mapema naruhusiwa kuondoka kwenda kufanya kazi za nyumbani kwangu au bado?
Ya sai da ber sa sida au beta sa bagde ba iya banda id ga dia.
Lakini pia nakumbuka mwaka jana
Ya kapka chinder.
kulikuwepo na malipo ya madirisha 4
Kapka chik dender ge lipe dirisha jang angwan.
na watu walisaini madirisha yale 4.
Dirisha je ka sangwan ngi sain.
Matokeo yake wakalipwa miezi ya madirisha mawili.
Idu idana ge lipe dirisha jiyen.
Yale mawili sijui ilipotelea wapi.
Iye nyamana le roti.
Maswali hayo ya walengwa wa TASAF wa kijiji cha Mwangwamono yaliwainua maafisa wa mfuko wa maendeleo ya jamii kutoka TASAF ili kujibu na kutolea ufafanuzi baadhi ya hoja zilizotolewa.
Mradi sasa hivi mwisho ni tarehe 30
Mradi ten badulan dare de bet ma da man mo.
na utaratibu makubaliano ni kilomita 2.
Asa sa ge nyi ke jesna kilomita jiyen.
Mara ya kwanza tulipoanza mvua ilituzuia.
Kai rop ta kanya kwa daler.
Sasa hivi tulikubaliana kwamba tuharakishe mradi, tuvumiliane.
Kai ge nyi kana sele sigde ba mude na manang sindiawi ne la ma jana ga diye.
Muda ni masaa 4.
Muda ka ge le sa jangan.
Tunafidia kwa sababu tuko nje ya wakati.
Abagide aba sallama jiga diye da bagide na ngata da manda gya hachi sa haji.
Mbona hao wakina bibi hawalalamiki?
Ay matu sa na malala mika.
Anayepanga hatua ni mimi, hatua ni hatua 4.
Sida penga cha hatoye ge an langan.
Kirudi kwenye swala la kwanza hili la kwamba tulifanya kazi miezi 4 lakini tukalipwa madirisha mawili. Ni kweli miezi ni 4.
Sasa ge sinyi ga diye sha ngwan na ke lepa ye.
Mwezi ambao ndo tunaita dirisha, malipo ya dirisha moja ni miezi 2. Tunafanya kazi
Dirisha anagi she hadagil she yenya.
dirisha linabeba miezi miwili miwili.
Dirisha ana zurgon qasar shehi she yin yin.
Kwa hiyo tunapoenda kwenye dirisha ambalo limebeba malipo ya madirisha mawili, tunakuwa na nyaraka za dirisha lenye miezi 2, ambako wale walengwa wanapokuja hapa kusaini wanakuwa na nyaraka za kusaini sehemu mbili.
Dirisha jesa zurgun manyida wan dirisha ga yenya bagide aba dirisha na she yenya dirisha na she yenya.
Kwa hiyo katika ile miezi,
Aidu hesi saini as yauti yenya gil manyida wan.
katika dirisha moja utasaini mara mbili, kwa sababu tunatakiwa tuwe na nyaraka za kubaki kijijini na nyaraka zinazokuja kwenye ofisi ya mkurugenzi kwa kila dirisha.
Tare dirisha na gi dirisha na kaja sainan yenya bagide aba kan dabaro janda yenungsa ofisi de kijiji ada ya do ba ulani.
Ndio maana ya kusaini mara 4.
Ya gida nyidi saina jaga ka ngwanni.
Nyaraka mbili zitabaki kijijini na nyaraka mbili zitarudi ofisi ya mkurugenzi.
Nyaraka ji yenya ka kijinungso kijiji. Nyaraka ji yenya ka ofisi ya mkurugenzi ba ulai.
Swali kuhusu mradi wa barabara lilijibiwa na afisa maendeleo ya jamii kutoka TASAF Bi Nelusigwe Mwakigonja, ambapo katika majibu yake alianza kwa kufafanua kuhusu mpangilio mzima wa hatua na utekelezaji wake.
Kuja niongelee swala la muda kama ambavyo liliulizwa kwamba mkimaliza kazi kabla ya muda, muda unaongezewa eneo hatua, si ndio eh?
Adar Gada balola sida ko che sa si sigu gibena na gadiya da mi gadiya rangi bigde hanne gadiya.
Tumemsikiliza fundi wetu LSP,
Asa funda jande na balol.
tumemsikiliza CMC
Na balol ya CMC.
ambao wametuelezea vizuri utaratibu ambao sisi wenyewe tumejiwekea.
Na rukune asa kita biya gadiya da CLS.
Ambacho tungeweza kuungana na nyinyi
Ya kita kasa yo kiwana esakoga.
kama mngetuambia mnafanyishwa kazi zaidi ya masaa 4.
Ya bagida aba hagi esna gadiya da damanda saje ga nyitangan.
Kwa sababu tuna malengo mawili
Abagide abagende awi ya purpur jinga shiye.
kwenye mradi ule. Lengo letu la kwanza ni kukamilisha mradi ndani ya muda,
Kita ma de si purpur ji kita bal ge dul ga diye da badaman.
lakini lengo letu la pili
Kita sungwar ji ba iye.
ni tuweze kufanya kazi kwa muda ambao tumetengewa.
Ya kita bal ge sinyi ga diye de hida daman abadaman da kai siga sa kwahida ga diye da.
Kwa maana ipi sasa?
Ija kwahid.
Tumepangiwa kufanya kazi kwa muda wa miezi 6, siku 10 kila mwezi.
Agele sigda besna ga diye shala awaji da manam mushkil nyo shida.
Mvua zilituzuia, yawezekana kuna siku 10 zilipita za mwezi mmoja ambao hatukufanya kazi kabisa.
Qaraban gade be nga tashi ye nyina mesna ga diye da awaji ka nyitik da mi me ga diye ni.
Tutaacha barabara yetu kwa sababu siku zilipita.
Kajan wada balbal ama itik da kai siga sidi.
Kwa sababu muda pia ukipita, hata tukienda kufanya kazi hatutaweza kulipwa.
Bagida ba ai ngata da eriwa majeli panasi mi ga diye.
Kwa hiyo jambo la msingi tufanye kwa muda uliopangwa masaa 4,
Kita huma ke lesna sahaja sa nyitangwani.
lakini tufanye kwa muda uliopangwa wa miezi 6,
Akwanungwesna abashera sallahin.
lakini tufanye tukilenga kukamilisha mradi
Akwanungwesna nage hichi gadiya takai sungwarjin.
kipande ambacho tumepangiwa kumaliza.
O kaisi lesgida besna ne hita.
Kilomita 2 si chache,
Wa kilomita jienya mi manang.
lakini tusiseme tu tunaenda tumalize masaa 4
Di de genye wa ke dul sa jangwan.
wakati hatujafanya kitu.
Ne mesna ragel.
Kwa hiyo masaa yetu 4 tukayatumie vizuri kufanya kazi,
Saje saka sanyitangwanin esna nage gadi.
kwa sababu inawezekana sisi huku hatulimi,
Abagida basa sakana ngeng me barri.
lakini ukiwa kwenye shughuli yako
Kana hindi je da gadiya dang.
utafurahi kuona muda unaenda wakati hufaidiki na kitu.
Imula kay hosa nagida ka ngati de ho jigane amanda gidinyasi.
Muda ni thamani ambayo, muda una thamani ambayo hairejezeki.
Daman da me tel majatel daman daman na gawa.
Lakini kuhusu hoja ya ajira za muda na malipo ya ujira kwa walengwa, walipata ufafanuzi wa kina kutoka kwa afisa ajira za muda TASAF Mhandisi Abel Bimbiga.
Tuna vijiji ambavyo vinatekeleza mradi nchini viko zaidi ya 12,000
Panda gadi ho jiga sisin abangenyi abanganyi nun.
na sehemu zote tunalipa shilingi ngapi? 3,000.
Abagilinyo ngenyi de gil gil pachal vaj samak.
Mwanzoni tulipoanza hii miradi 2014 tulikuwa tunalipa shilingi 2,300.
Aida manda singa adla pian. Daman de be bende ageli pachal vajangan na taj samak.
Baadaye serikali ilipoingia awamu ya pili ya mradi,
Iwa ina giwa ida manda piyen.
awamu ya pili hela ikaongezeka, tukaanza kulipa shilingi ngapi?
Daman de piyen wa hada la pian wanyi tal vaj samak.
Shilingi 3,000. Lakini tuseme kwa kutekeleza hii miradi tunapata faida gani?
Aba gadiye ni kana gadiye sisinyi nanya sina faida jan.
Sawa jamani, tuna faida ngapi?
Yende faida jan.
Tatu.
Samak.
Faida ya kwanza kutekeleza ule mradi ni kupata nini? Pesa.
Faida da madi kita baginya saham tajigil.
Sawa jamani, tunapata pesa ingawa inaonekana ni ndogo, lakini inaingia kwenye mifuko na tukiitumia vizuri itatubadilisha.
Wanya inya sala pia nam shaidan. Ah. Kia gila pi jese kita nam shaidan boy dang nam shaidan bo.
Faida
Gagawa de sala pia.
ya pili tunapata muundombinu au barabara.
Faida da bi nya kita bagia musti sna balbala.
Tukipata barabara tunapata faida gani? Ukiwa na barabara nzuri,
Is sinyi balbala sinya skina.
faida gani unapata? Usafiri unakuwa
Ya ausi sit bata baranya.
rahisi, unakuwa wa haraka,
Wanya ausi bata baranya.
biashara zitafanyika vizuri, watu watakuja kununua mbuzi hapa, watakuja kununua asali hapa.
Yar biashara kaisi na bagida gajanda tapitang. Gajaf ke shamaleda.
Siku nyingine mtaona mpaka watalii wameanza kuja kuingia au wanaingia.
Yar watali ga kwana bagida kan minna wen.
Sawa? Hiyo ni faida ngapi?
Faida. Faida da biye.
Faida ya tatu ni ujuzi.
Faida sama. Egerin degil.
Sawa jamani? Tunapata nini?
Yarin.
Ujuzi.
Yani si yarin daga diye.
Ujuzi ni kwamba ukishafanya kazi pale muda mrefu, baadaye na wewe unakuwa fundi.
Inisne ga diye da bawa numu jarang anu aniger ni da bagadiya nu.
Unaweza ukaitwa engineer.
Ah, kota paida daman engineer mara gajannan.
Sawa? Mradi mwingine ukija, wakisema tunahitaji mafundi wa kutengeneza barabara, na wewe utajitokeza, utaingia kufanya nini?
Im muchake na ki safa ka jawa balbala gairin na jana si da kai mina dai.
Majibu ya wataalamu hao yalitosha kuhitimisha mkutano huo baada ya walengwa kupata taarifa muhimu na sahihi, lakini pia wakihakikishiwa kuwa baadhi ya changamoto walizozieleza zitapata ufumbuzi kwa kadri ya uwezekano.
Kwa ripoti hiyo, kipindi chetu kwa siku ya leo kinakuwa kina la ziada. Hivyo ni kushukuru sana kwa kuambatana nami tangu nilipoanza simulizi hii, na ulikuwa nami Samira Kiango. Asante, tukutane tena wiki ijayo.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.